Kuna picha ambayo Bahati alishare hapo jana jioni, picha ambayo ni ya mkewe Diana Marua. Na hiyo picha ambayo unaiona hapo ni ya Diana Marua ya kitambo. Unafahamu alikuwa akisema kwamba kitambo Diana Marua alikuwa bad girl. Na alikuwa mtu wa kupati and all that, lakini sasa wakati walipatana na Bahati, sababu Bahati alikuwa ameokoka, basi wakaweza kutulia na akaweza kubadilisha maisha yake na ikawa vile ilivyokuwa. Sasa hii picha Bahati aliishare, alichokiandika ni flashback as we wait to see what Diana Marua is planning to gift me on Valentine's 14th days of love. Akamalizia na kusema one word for her. Alright, so Bahati baada ya kushare sasa huo ujumbe, Wakenya wengi wamezungumza sana mengi kwenye mitandao pale, wengi wakirepost ile picha kwa sababu imewafurahisha sana, na watu wengi wamejiuliza hivi Diana Marua alikuja akabadilika, alikuja akatumia uchawi gani kuhakikisha kwamba mwili wake unabadilika? Kwa sababu unapoangalia pale Diana alikuwa ni anakaa dark skin, lakini sasa hivi ukiangalia picha ambazo anazipiga sasa hivi ni watu wawili tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wengi wanajiuliza hivi Diana Marua alitumia uchawi gani kubleach? Sasa kwenye comments watu wengi wakawa wanazungumza sana na wanazungumza maneno mazito. Kama kuna huyu ambaye alisema shikamoo pesa na kumaliza na emoji za kucheka. Mwingine akasema Diana anakaa kitambo alikuwa akijiita Princess Wagithu. Alright, mwingine anasema we Mama Hev ni wewe? Okay, mwingine anasema makofi kwa Baha, good job, uliokoa huyu msichana kutoka kwa shimo la tewa. Mwingine anasema basi hata mimi nitaomoka. By the way, ukiangalia hii picha inakupa hope kuonyesha sio lazima basi upitie njia nyingi, basi unaweza ukabadilisha maisha yako na kila kitu kikawa vile kitakavyokuwa. Alright, mwingine anasema kuna vile unachokoza Team D aki kakwa. Sasa ameandika Kikamba ambacho siwezi nikasoma kwa sababu hata nikisoma siwezi nika translate. Okay, sasa hizi comments nyingi sana. Mwingine anauliza hii ni uchawi, uli bleach. Mwingine anasema testimony. Mwingine anaweka emoji za love. Mwingine anasema she was still a hottie. Okay, mwingine anasema pesa ni sabuni, wewe shida ni mbaya. Mwingine anasema alitoa tint. Hii ni uchawi ya Wakamba. Mwingine pesa ni nzuri. Mwingine anasema Diana, you have found the best of the best. Bahati always glowing. Hapana cheza na Wakamba, the president of love. Alright, anasema love mob, kweli God our bless sana na hiyo familia yenyu. Mwingine anasema I'm Team D and I love you guys sana. Mwingine anasema sasa wewe ni nini? Allow Diana to enjoy life in peace please. Mwingine anasema acha Mungu aitwe Mungu. Mwingine anasema so beautiful but mdomo mingi prrr, mingi, a wife should be decent bro. Mashallah lakini. Okay, mwingine anasema watu wameanza kuwa wazee ndio wanarudia ujana. Sasa huyo anamaanisha labda hiyo picha ambayo Diana alikuwa ameishare alikuwa mzee, lakini sasa hivi amerudi kijana, sio? Mwingine anasema Yesu asifiwe. Mwingine anasema hii ni uchawi hii, yeah, Wakamba. Mwingine anasema Diana is a big blessing in life. Mwingine anasema this is God doing, happy for you girl. Mwingine anasema God give you a gift brother, always protect, love and care for this beautiful darling woman. I love you so much Mama Heaven. Mwingine anasema nothing can stop chana huyu. Mwingine anasema is she the one on the left? Yeah, ni yeye. Mwingine anasema alikuwa amejinauo. Mwingine anasema awache kubleach. Wana watu wanasema kwamba alibleach. Nadhani hii ni kawaida tu, maisha yakibadilika yakiwa mazuri, basi unakubali hali ilivyo na unakubali maisha yamebadilika na uendelee vile ambavyo utakavyoendelea. By the way, sijaona Diana akicomment kwenye hii picha, na kwa kawaida huaga Bahati labda au wakishare, mtu yote akishare picha kama hii, Wanakuwa kila mmoja anachangia kwa upande wake. Anyway, unachukulia vipi kuhusu hii picha na unawezaje sema kuhusu una kipi cha kusema kuhusu hawa wawili? Mwingine anasema nobody is born akiwa mali safi. Nasema we hata TBT kuwa kunywa ilikuwa sawa. Mwingine anasema kumbe ulikuwaga mweusi tu kama sisi. Wow. Mwingine anasema bleach inafanya kazi kumbe. Mwingine anasema hapa kuoga imekubalika. Mwingine anasema Mungu ni Mungu. Mwingine anasema Diana Marua umekataa uzee, umeamua kudrip always team D. Mwingine anasema hii ni noma sana, kazi ya Mungu. Mwingine anasema sio chuchu ni maombi. Alright, mwingine anasema alifanyaje akawa yellow yellow. Mwingine anasema pesa ni sabuni ya roho. Mwingine anasema ametoka mbali. Sio uchawi ni Mungu. Mwingine anasema beautiful Diana. Mwingine anasema guy anakaa Mbogi Genje ama ni Mbogi Nyenje. Kenyans. Mwingine anasema Jesus not only took the wheel but took the whole car. Where? By the way, hii ni couple ambayo iko active sana kwenye mitandao. Ni couple ambayo hapa Kenya ukizungumza couples ambazo zinazungumziwa sana kwenye mitandao na couples ambazo Wakenya wanafuatilia sana na couple ambayo iko active sana kwenye mitandao, lazima utazungumzia the Bahatis, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wamekuwa na the 14 days of love na wamekuwa wakipeana zawadi baada ya zawadi, wamekuwa wakionyeshana upendo mkubwa sana na kuonyeshana jinsi ambavyo wanapendana na kila mmoja anapea mwenzake zawadi. Ukitaka kumpa zawadi unampa hii. Yani wamekuwa so active, wamekuwa hawalali, wamekuwa na shoot kila siku kuhakikisha kwamba wanawa entertain mashabiki na wanawapa content baada ya content. Kwa hivyo naweza nikazungumzia hii couple kama couple ambayo watu wanaifuatilia na wanaiangalia sana, na couple ambayo inafunza watu wengi vitu tofauti tofauti, na ni couple ambayo ina inspire pia watu wengi. Anasema sio juju ni maombi, yani sio uchawi ni maombi. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia watu wengi hata wanazungumza sana kuihusu na wanaongelea sana kuhusu hii picha ambayo ni TBT yake Diana na mpaka picha ya sasa hivi. Hebu niambie, hivi wewe unazungumzia vipi kuhusu Diana Marua, kuihusu pia hii picha ambayo Bahati aliyoishare, iliyoipost pale? Ukiangalia picha ya kitambo ya Diana Marua na picha ya sasa hivi ni watu wawili tofauti, na tunaona transformation. Tunaona kweli baraka ziko na Mungu ametenda. Hebu niambie tofauti hizo picha tunaiona. Wewe umeichukulia vipi hiyo picha? Tupia comment yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.